Kaka ana hekima.
Akaka sasa hekima imekuwa ikiingia kidogo na kutoka, inaingia na kutoka. Viongozi wa ukitazama wakati wa Kennedy, ukitazama wakati wa JF Kennedy au ukitazama era za Marekani, rais anayekuwepo, ukitazama hata Biden alikuwa kidogo ana kale kaji aibu, anaweza kusema Tanzania, what do you think? Mnafikiri nini kuhusu hili jambo, tufanye hili? Mnataka tufanyeje? Yani hiyo kwa kweli kumuuliza Tanzania, si unaona kwamba anatumia busara tu. Sasa amekuja this time around, amekuja Donald Trump ambaye yeye hana huwa haigizi. Donald Trump uzuri wake, maana tuwalaumu na kuwapongeza.
Kuwapa
Uzuri wa Donald Trump, mimi Donald Trump kitu namsifu tu ni mtu anasema rangi hii ni blue, Ni blue.
Ni blue.
Anasema anakwenda kumpiga Masudi, anakwenda Vyovyote vile, lakini yeye ni msema ukweli, yeye ni msema ukweli.
Nione mwenda wazimu.
Sasa amekuja huyu jamaa msema ukweli, anacheza, anatekeleza matakwa ya mfumo unaotawala Marekani. Marekani haitawaliwi na watu wengi. Marekani imeshikiliwa, kuna state capture pia Marekani. Marekani imekamatwa.
Sio kwamba anachokifanya huyu mtu mmoja, huyu kaka ni kitu ambacho kilitakiwa kiwe kinafanywa na UN.
Ndio, exactly. Oh, Masud, ningekuwa darasani ningekupa 100 over 100. Hii ndio ilitakiwa hiyo inafanywa na UN, kwamba UN yeye ni neutral force, hana interest ya kutaka kuchukua mafuta ya mtu, kwenda Ituri kwenda kuchukua rubi na kuchukua madini ya mtu. UN yeye kazi yake ni coordination bas. Mnampa fedha, mnamlipa mshahara, mnampa fedha deploy aende akatunze akalinde amani, full stop.
Swali langu
Sasa hafanyi hivyo UN kwa sababu amechanganywa. Kuna mfumo mahususi ambao umetengenezwa ili UN iwe incapacitated, isiwe na Isiwe na nguvu, isiwe na uwezo.
Isiwe na nguvu.
Baada ya kuwa UN haina uwezo, watu wana gap fill, wanajaza lile pengo, ile vacuum, ule Ombwe lile watu wanajaza.
Ombwe lile. Manake limejitengeneza
Sasa nani anajaza? Marekani anaongoza kwa kujaza, lakini wako wengine wanajaza.
Swali langu
Wanachama watano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Mfaransa, Mwingereza, Mchina, Mrusi na Marekani wamekuwa wakiteka advantage ya hili jambo kila mara, kila mmoja. Unaona wale wengine wamenyamaza. Marekani anavunja sheria za kimataifa wazi wazi, anavunja mkataba wa Umoja wa Mataifa. Jiulize, hata ambaye huwa ana ugomvi naye Mchina huwa ana ugomvi naye wa mbali, huwa hawauweki hadharani, sababu ugomvi wa Mchina na Marekani ni ugomvi wa uchumi. Mchina anataka kuchukua nafasi ya Marekani kama super power. Mchina kinachomshinda mpaka leo kuwa super power sio fedha na akiba ya dhahabu. Kinachomshinda leo Mchina na akiba ya mafuta, si kinachomshinda leo ni nguvu ya kijeshi. Nguvu ya kijeshi Marekani amemzidi. Lakini kuhusu dolari, Marekani anajua kwamba Mchina ni moto wa kuotea mbali. Sasa anaona kwamba mtu mwenye fedha anaweza kupata capacity ya kijeshi. Kwani ukiwa na fedha kuna kitu unakosa ndugu yangu?
Hapana.
Kwa hiyo Marekani kwa kila namna, kwa mfano hivi sasa China alikuwa anataka kufikisha reserve ya mafuta, alikuwa anataka kudouble, kuifanya mara mbili akiba yake ya mafuta, ili kikitokea chochote duniani yeye hata miaka 40 awe hahitaji mafuta.
Yupo vizuri.
Marekani ndio anamzuia hivi sasa kwa Maduro Venezuela. Mnunuzi mkuu wa mafuta ya Venezuela ni Mchina, na Venezuela ilitamka muda si mrefu, Maduro aliwahi kusema Marekani, kama utakuwa ukileta uzembe unatulalia bei ya mafuta, sisi hatutakuuzia, tunayemuuzia kwa bei nzuri Mchina. Ndio umeona Maduro alishangaa usiku wa manane, mbona kama kuna hatua, kama kuna watu wanatembea humu kwangu.
Alianza kuona kivuli.
Alishangaa mbona kama kuna watu wanatembea tembea humu ndani, kufungua macho kweli bwana, jamaa wapo. Lakini sasa Iran sio Venezuela. Iran mfumo wake haungewezekana hata kushuka na yale maji helikopta na kwenda kumnyakua Ayatola. Ayatola huwezi kumchukua katika mtindo ule wa kwenda Kumchukua chumbani amevaa bukta.
Lakini ujinga ukiwa mwingi, hiyo si ndio njia nzuri?
Ujinga, neno ujinga ukiwa mwingi nalo ni subjective. Sijui unamaanisha nini, kwa sababu Unachokiona ni ujinga Kwa Mvenezuela.
Unanielewa? Mwingine sio ujinga.
Wa Venezuela wengi walikuwa wanamuona Maduro analinda mali za nchi yao. Ayatola wa Irani wengi tu walikuwa wanamuona Ayatola anaendesha nchi vizuri kwa sababu anataka iwe ni nchi inafuata misingi ya haki, misingi ya Kiislamu, misingi ambayo hatutaitikia, hatutakuwa tunacheza ngoma ya mtu yoyote. Unajua msimamo wa Iran chini ya Ayatola ni kwamba hatupokei amri ya mtu yoyote. Sisi ni nchi huru, na ndio mkataba wa Umoja wa Mataifa unavyosema kwamba dunia itaendeshwa kwa misingi miwili. Msingi wa kwanza mkuu ni territorial sovereignty. Territorial sovereignty maana kila nchi katika ndani ya mipaka yake ina uhuru kamili wa kuendesha mambo yake bila kufuata amri ya kaka au dada kokote aliko. Lakini msingi huo unataka pia kwamba nchi zote duniani zinalingana, ili mradi una siti duniani, una siti Umoja wa Mataifa, wewe Morocco au wewe Rwanda au wewe Burundi na Marekani mko sawa. Tunaita sovereign equality. Haya ni mambo ya darasani sasa. Sovereign equality ndio hiyo kwamba yani wewe ni nani mpaka uje utuambie sisi mtawala wetu awe nani? Wewe ni nani wewe? Lakini ikaonekana sasa kunaweza kutokea kuna mtawala mmoja akawa anaua watu au ananyanyasa watu katika nchi yake. Je, jumuiya ya kimataifa inyamaze tu Bwana Masudi ukiwa unaua watu wako kwa sababu ya msingi wa territorial sovereignty? Ikaonekana hapana. 2005
Au jumuiya ya kimataifa ikinyamaza, kaka naye akae kimya.
Sasa kaka wewe kwa nini hapa ilikuwa inafikiriwa ule mfumo wa haki wa kidunia, ule mfumo wa haki wa pamoja ule standards tulizoziweka, haki za binadamu, kubadilisha viongozi kwa utaratibu wa wazi, uchaguzi uwe uchaguzi, uchaguzi usiwe tu balaa. Sasa ikionekana kuna watu wanavunja hiyo, je, jumuiya ya kimataifa inyamaze tu kwamba hayo ni mambo yao ya ndani ya kina Masudi? Hapana. 2005 Umoja wa Mataifa kule kule tena Marekani tulikubaliana kwamba kama wewe unaendesha nchi katika mtindo ambao unaua watu, unakanyaga watu, unanyanyasa watu, jumuiya ya kimataifa haitanyamazia. Sasa ungeweza kusema Marekani basi kaka anatumia hii ya pili iliyokubalika 2005, sawa, angeweza kutumia, lakini kuna utaratibu unatakiwa umlalamikie huyo mtu, upeleke Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Tena Deus, unajua dunia imejiwekea mifumo ambayo mimi naiona ni mizuri sana, ingawa sasa kuifuata ndio issue, kwa maana ya kwamba kabla hata hujafika UN, kwa sababu unijue ni kama vile leo kila mtu hataki kwenda kumuona rais. Sasa yamevunjwa vunjwa yale mamlaka yako, yameshuka mpaka chini kuanzia ngazi yako ya mtaa.
Ndio.
Nyinyi mmewekewa utaratibu, mna Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Kabla mjapanda juu kwenda UN mkitoka Afrika Mashariki mna kina SADC wanaongezeka, si ndio? Wingi wa wanachama, lakini mna AU.
Yes.
Si ndio?
Kabisa.
Lakini sasa zote hizi kama zinaonekana kama hanyau.
Yeah, hiyo ndio shida. Jumuiya ya Afrika Mashariki hivi sasa bajeti yake kidogo shida.
Hamna hela.
Bajeti yake ni nchi mbili tu zimetoa michango, Tanzania na Kenya.
Na ni matokeo ya nchi wanachama kutoa michango.
Ziko nchi, iko nchi
Na ndio vi superpower kimtindo.
Superpower wa Afrika Mashariki. Sasa Masudi wewe vipi? Sisi ni superpower wa Afrika Mashariki.
Mchango Deus ni kama shilingi ngapi?
Mchango Mchango
Ni kama shilingi ngapi?
Kwa mwaka?
uko kwa mwaka uko kama dola milioni kadhaa. Kwa hivyo bajeti yetu ni dola milioni sio nyingi, unajua dola milioni 100 Milioni 100 na kidogo.
Kwa mwaka.
Kigawa kwa nchi 8 ni milioni kadhaa hivi, milioni 7. Dola milioni 7 kama 7 hivi.
Okay.
Sasa ziko nchi ambazo hata mchango wa mwaka mmoja tangu zimejiunga hazijamaliza mwaka ule wa kwanza.
Haiwezekani.
Hazijamaliza ule mchango wa mwaka.
Sio Burundi huyo.
Bwana wewe, bwana wewe, vipi bwana? Siza.
Deus anamsikia.
Siza. Siza wewe Nataka kuwashambulia wala sio Burundi. Burundi naye amekuwa si mlipaji mzuri. Kuna wanachama ambao wana madeni ya muda wa miaka kadhaa. Lakini pia Sudani ya Kusini hali ni tete kabisa kabisa, yaani mchango wa mwaka mmoja ule waliojiunga haujamalizika mpaka leo. Alafu tuna mwanachama anaitwa Somalia.
Mwanachama mpya mpya huyo.
Mpya mpya, lakini na yeye hali hajachangia mchango ukafikia wa mwaka mmoja. Kwa hivyo umeuliza swali zuri, si hizi jumuiya zingekuwa zinafanya jambo kabla hatujafika huko? Jumuiya hizi kwa bahati mbaya zinasuasua sana. Unajua kwamba hizi jumuiya kuna wakati
matatizo yake ni kama ya UN, kukosa fedha manake.
Kuna wakati hizi jumuiya huwa zinakutana, zinakwenda Marekani kwenda kuomba msaada wa jumuiya sasa. Yaani Tanzania inapata msaada kutoka kwa Marekani, alafu jumuiya ya Afrika Mashariki Eh?
haiendi UN. Hawaendi UN.
Ah, UN sasa utaenda kuomba ndugu yangu.
Manake sasa na UN naye anapata msaada kutoka huko huko.
Sasa utaenda kuomba UN
kwenye chanzo cha maji eh?
Wenyewe mnampa nguvu kaka. Hata mimi ningekuwa kaka mkubwa kusema kweli.
Ungeitumia hiyo fursa. Kwa sababu KP ukiangalia kwenye siasa za ndani labda kama Marekani, manake wale na wao kuna point wanauliza kwamba bwana, kwenye hizi pesa tunazotoa ni pesa za walipa kodi. Kama nchi tunanufaika vipi?
Is it in? I mean, what is in?
For us.
Sasa ilitakiwa katika hali ya kawaida kilichokubalika San Francisco ilikuwa ni kwamba kuna principle moja inaitwa principle ya goodwill. Hiyo principle ni kama ya kikanisa au ya kimsikiti hivi, kwamba kuna mtu akiwa anapata tabu, basi wewe unatamani. Unaona, nimeona Dubai pale kwa mfano, wakati wa mwezi mtukufu ulipokuwa unaanza siku ya kwanza, kabla ya siku ya kwanza niliona bei za vyakula zimeshushwa. Zimeshushwa kwa ajili hiyo, ndio goodwill, kwa ajili ya watu wanaofunga waweze kufunga kwa raha, wasishindwe kufunga kwa sababu ya ugumu wa kupata vyakula. Sasa hiyo ndio goodwill. Sasa ilidhaniwa kwamba dunia na ili nadhani ilitakiwa wale waliokuwa wanaandaa pale San Francisco, natamani ningekuwepo 1945, kwa sababu ningewakumbusha kwamba dunia haijajaa goodwill. Dunia imejaa kina Machiavelli. Machiavelli ni mtu ambaye tunamjua kwamba yeye anasema power by any means, yani mtu akiwa ana shida unakwenda unamuuliza una chochote, una ardhi wewe? Mtu ana shida 80,000, unamwambia wewe una ardhi yoyote? Basi nipe, nakupa 80,000 ila tuandikishane. Ukishindwa kunilipa nachukua ardhi yako. Hata kama ardhi ni ya milioni 200. Kwa hivyo dunia haijajaa watu wa goodwill, lakini ilikuwa imeaminika kwamba UN itaendeshwa na msingi huo wa goodwill pia, kwamba nchi ambazo zitakuwa zina hali dhaifu, dhoofu, basi zitakuwa zinasaidiwa, na dunia imeweka mpaka utaratibu kwamba wale wenye ahueni duniani kama kaka hivi wawe wanachangia 1% ya GDP yao, pato la nchi yao, maana 1% siza ya pato la Marekani
si mchezo. Si mchezo.
Wao wanachangia ili kuiweka kwenye fungu la Umoja wa Mataifa kama misaada kwa wananchi wa dunia hii ambao hali ni dhoofu.
Ambapo mimi napata nini?
Sasa wewe si goodwill, yani utakwenda mbinguni siku moja.
Na vifaida faida
Kuna vifaida pia kwamba dunia inaweza ikawa si dunia yenye magaidi. Unapunguza magaidi wa dunia. Yani unajua ugaidi nao unatokana na kwamba yani Siza, umejaribu kila njia ya kutafuta fedha umekosa. Sasa alafu unasikia kuna jamaa wanasema lakini kuna kazi fulani sehemu hapa pembe ya Afrika, ila kazi yenyewe utaambiwa ukifika huko huko. Unajiandikisha. Naongea jambo la muhimu hapa. Naongea kuna watu wameandikishwa hapa Tanzania.
Ni kweli kabisa.
Wameondoka, wamekwenda kufanya kazi za kigaidi huko. Sio kwa sababu walitaka, lakini cha kufanya hapa Tanzania kilishindikana.
Big Brother wa Afrika ni nani?
Big Brother wa Afrika anatakiwa awe AU.
Kama nchi nazungumzia, sizungumzii bodi.
Na kukwepa kidogo.
Unaizungumzia AUE au tusubiri ijayo?
Mfumo
mimi bodi nazungumza kama nchi ambayo ingeweza kuchukua nafasi ya Marekani.
Sasa hapo unataka kunirudisha kwenye Big Brother Africa, ile mchezo unafanywa kule, unachezwa kule kwenye movie. Nataka niseme kwamba kiuchumi Afrika ma Big Brother ni kama Nigeria, Afrika ya Kusini.
Nigeria.
Afrika ya Kusini anajitahidi sana.
Misri.
Misri zamani, tuongee ukweli.
Morocco.
Morocco anajitahidi, lakini hajawahi kuwa big brother kabisa.
Morocco anajitahidi.
Lakini ziko nchi ambazo tungesema big brother kwa maana ya ukuaji wa uchumi, tungeweza kuzitaja. Rwanda tu hapa, maana unaposema big brother hatuzungumzi